Ndugu zangu wapendwa watazamaji, karibuni sana katika sehemu ya pili au sehemu nyingine katika utabiri wa tukio ambalo lililopo mbele yetu au linaloendelea kama itakuwa limeshafika, kombe la dunia la mwaka 2022 ambalo linahusisha mataifa 32 ambalo litafanyika katika nchi ya Qatar. Sasa sehemu ya kwanza tulikuwa tumezungumza kufahamu namba ambazo zinahusiana na kila timu, namba ambayo inatawala kwa kila timu. Sehemu ya pili, mechi yoyote ile lazima itachezwa katika uwanja fulani. Katika uwanja fulani. Uwanja ule una sehemu ya kuathiri katika upande wa matokeo ya mechi. Sasa katika nchi ya Qatar kuna uwanja au kuna viwanja viko vingi sana ambavyo vimedesainiwa kwa ajili ya swala hili la mechi ambazo zitazochezwa za kombe la dunia 2022. Sasa tunabidi tutafute pia namba ya kila stadium. Namba ya kila stadium, alafu kuna sehemu nyingine pia tutakuja kueleza baada ya kufahamu namba ya kila stadium nini kinachofuata baada hapo. Mwenye kutaka kufuatilia kiundani afuatilie, atapata somo hili kiundani zaidi. Sasa hapa tunaingia sehemu ambayo ni ya pili. Sehemu ya pili tunaangalia viwanja ambavyo mechi hizo zitachezwa na vile viwanja pamoja na namba inayotawala ile eneo la kiwanja. Kuna kiwanja kinaitwa Al Bayt Stadium. Al Bayt Stadium. Kwa kuna baadhi ya mechi zitachezwa hapa. Na kuna kiwanja kingine kinaitwa Lusail. Lusail. Na kuna kiwanja kingine kinaitwa Stadium 974. Na kuna kiwanja kingine kinaitwa Al Janub. Al Janub Stadium. Al Janub Stadium. Vyote hivi ni viwanja ambavyo mechi zitachezwa, lakini pia kuna kiwanja kingine kinaitwa Ahmad bin Ali. Ahmad bin Ali, Ahmad bin Ali Stadium. Kuna Al Thumama, Al Thumama Stadium. Al Thumama Stadium. Pia ni katika kiwanja ambacho itachezwa mechi hiyo ya kombe la dunia. Kuna Khalifa International pia, kwa hivyo kuna Education City Stadium. Kwa hivyo hapa kuna tunasema kwamba kuna viwanja tofauti tofauti ambavyo kwamba mechi hii ya kombe la dunia itachezwa. Sasa viwanja vina namba yake, yani namba ambayo inashika au inayotawala katika kiwanja fulani. Tutaanza kutafuta namba za kila stadium ili tuweze kujua kupambanisha katika upande wa utabiri wetu wa kombe la dunia litakuwa katika hali gani, nani ataibuka mshindi na itakuwaje kwaje, mpambano utakuwa namna gani. Kwa hiyo kwanza tunakuja katika Al Bayt Stadium. Al Bayt Stadium, Al Bayt Stadium, Al Bayt Stadium, Stadium, Al Bayt Stadium, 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 naam. Al Bayt Stadium hapa kuna 1, kuna 30, kuna 2, kuna 10, kuna 400, kuna 6, kuna 400, kuna 4, kuna 10, kuna 40. Sasa tunajumlisha zote hapa, kwa kuna hii 400 na hii 400 hapa tayari 800, 840 na 70 na 80 na 90, 890, jumlisha 10, 900 hiyo. 900 na hizi 903. Kwa hiyo stadium hii namba yake ambayo itakuwa inatawala pale 903, ambayo 903 hii ni sawasawa na 12, sawa sawa na 3.
Sawa na 12 sawa na 3. Tunatafuta kiwanja kingine pia. Tuangalie kiwanja cha Lusail. Lusail Stadium. Sasa hapa mimi naona kwanza tuangalie stadium. Tukipata namba stadium huku jina lingine litakuwa likibadilika, panakuwa hapana shida sana. Kwa tuangalie kwanza stadium, afu tutakuwa tunapambalisha jina la stadium maalum, stadium. Kwa hiyo hapo ni 60 jumlisha 400 jumlisha 4 jumlisha 10 jumlisha 40, ambapo tunapata 400 na hapa tunapata 500, 500 na hii inakuwa 514. Sasa hii iwe daima kwamba tunajua kila stadium pana neno stadium, basi stadium yoyote ile itapokuja ni 514. Kitachobadilika jina tu, kwa sababu tumesema jina ndio linabadilika. Kuna Al Bayt Stadium, sijui kuna Ahmad bin Ali Stadium. Tutakuwa tunachukua sasa haya majina ya mwanzo, lakini tunajumlisha na 514 ili kupata ile idadi ambayo ni ya jumla, kuliko kila saa kupiga hesabu. Tunakuja kwenye stadium ya pili ambayo ni stadium inaitwa Lusail Stadium. Kwa itakuwa Lusail jumlisha na 514 ambayo tayari tumeshapiga hesabu kila stadium, neno stadium ni 514. Sasa Lusail hapa ni 30 jumlisha 60 jumlisha 10 jumlisha 30. Sawa, tunapata hapa 90 na hii tunapata 100 na hii 130. 130 tunajumlisha na hapa jina neno la stadium 130 tunapata 4 4 6. 644 tukivunja vunja hii, tukivunja vunja tunapata 10 na hii 14. 14 tukivunja tunapata 5. Kwa hiyo namba inayotawala katika stadium ya Lusail ni 5. Kuna mwingine ameshaanza kuangalia kule na anayefuatilia kuna kitu anaanza kukiona hapa kwamba kule kuna baadhi ya timu zina namba 5, alafu kuna stadium nayo ambayo mechi inachezwa nayo namba 5. Kwa kuna mtu anaweza akaanza kugesi hapo nini kitachotokea, lakini bado ni mapema sana, bado elimu inaendelea. Tuendelee katika upande wa kiwanja kingine ambacho ni Al-Janub. Al-Janub Stadium. Tumeshasema neno stadium ni 514. Hii inakaa kichwani. Sasa hapa tunapiga hesabu ya Al-Janub ni 1 jumlisha 30 jumlisha 3 jumlisha 50 jumlisha 6 jumlisha 2, ambayo tunapata sawasawa na sasa na ngapi? Sawasawa na hapa na hapa 80 80 na hii hapa 92. 80 90 92. Kwa ujumla hapa hii neno Aljanub thamani yake ni 92. Tukivunja vunja hapa tunapata 11, tukivunja vunja tunapata 2. Kwa hiyo hapa Aljanubu ni 2. Uwanja huu ambao utachezwa mechi tumesahau kujumlisha na 514. Kwa hiyo tutakiwa tujumlishe na 192 hapa katika 514 tupate 6 10 na hii inapata 6. 10 na 6, hapa tunapata 12, tukivunja vunja tunapata 3. Kwa hiyo kumbe Aljanub namba yake hapa ni 3. Namba inayotawala katika upande wa kiwanja hiko cha Aljanub ambapo patachezwa mechi mojawapo, 2, 3, 4 za kombe la dunia, namba inayotawala pale ni namba 3. Lakini pia kuna kiwanja kingine stadium nyingine ambapo patachezwa kombe hili la dunia panaitwa Al-Thumama. Al-Thumama. Sawa, au Al-Thamama. Al-Thamama au Al-Thumama. Haya. Hapa kuna 1, kuna 30, kuna 500, kuna kujumlisha na 40, kuna kujumlisha na 1, kuna kujumlisha na 40, kuna kujumlisha na 5. Hii mara nyingi te inapokuwa mwisho inahesabika kama 5. Alafu tutajumlisha na ile 514 ambayo ni kodi ya neno stadium. Sasa hii na hii ni 1014 kwanza.
1014. Hii peke yake ukijumlisha na hii ni 1014. Tunaenda hizi ndogo ndogo sasa, 30 na hii tunapata 70. Sawa, 70 na hii 75, 76, 77. 77 tujumlisha na hii 40 tutapata 11, 13, 1 hapa 1. Sasa hapa tukivunja vunja hii tunapata sawasawa na 4, tunapata sawasawa na 1, 1 na hii 4, 5, 6, tunapata 6. Kwa kiwanja hiki cha mpira ambacho kitachezwa mechi katika miongoni mwa mechi za kombe la dunia ambalo kwamba hiki kiwanja kinaitwa Al Thumama, fahamuni kwamba namba yake ambayo itakuwa imetawala pale itakuwa ni namba 6. Namba 6. Namba 6 ndio namba ambayo itakuwa imetawala pale katika kiwanja hicho. Ili tuweze kupata faida pia kwa watu wengine ambao wanafuatilia chaneli yetu na kuweza kufahamu utabiri na kujifunza utabiri pia na mambo mengineyo ambayo mnayaona hapo, ni vizuri sana ukasubscribe channel hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Hebu tutazame katika upande wa Ahmad bin Ali Stadium. Ahmad bin Ali, ile 514 tuiweke kichwani kwamba lazima ijumlishwe. 1 tutajumlisha na hii he sasa na 8 jumlisha 40 jumlisha na 4 jumlisha na 2 jumlisha na 50. Hii b ni lazima nayo uhesabu, alafu tutajumlisha na 70, tutajumlisha na 10, tutajumlisha na 30. Nimeanza kuandika 10 kabla ya 30, yani nilianza kuitafsiri yeye kabla ya alamu. Kwa hiyo hakuna shida. Hapa na hapa 52 na hii 53. Sasa 53, 70 na hii hapa 100 na hii 110, 110 na hii 160, 162 jumlisha na ile ambayo tumeiweka huku 514 tutapata 9 12 7, 729. 729 tukivunja vunja tunapata hapa 18. 18 nayo tukivunja vunja tunapata 9. Kwa hiyo hapa ni namba 9. Namba inayotawala katika kiwanja hicho ni namba 9. Na hizi kanuni hizi unaweza ukazitumia hata katika upande wa utabiri kati ya timu na timu. Kwa mfano kama timu zetu katika mataifa yetu, timu zetu hizi za nyumbani unaweza ukatumia pia timu fulani, mfano labda Simba na Yanga, Gor Mahia na timu fulani, vitu kama hivyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kutabiri. Kwa hiyo unaweza ukachukua kama nilivyoanza katika upande wa jina, pamoja baada ya jina unakuja katika upande wa uwanja ambapo mechi itachezwa. Kwa hiyo hapa tumetoa mifano katika upande wa baadhi tu ya uwanja ambapo kwamba patafanyika mashindano hayo ya kombe la dunia 2022. Kwa tumetoa mifano hapo na tumepiga hesabu, hizo hesabu ni za kweli kabisa, zina shida. Wewe cha msingi natakiwa ufuatilie na ujue kwamba haya mambo yanaenda namna gani, kwa sababu bila kufuatilia huwezi kujua, lakini ukifuatilia basi utakuwa katika nafasi ya kuweza kujua kinachoendelea na hatimaye kupata elimu kamili juu ya hili swala na kuweza kufaidika mambo mengi ambayo yanahusiana na utabiri. Kwa hivyo sehemu ya pili ya utabiri tumeishia hapo katika kufahamu pia katika viwanja ambavyo mechi itachezwa, kwamba ni sehemu ambayo inachangia sana katika upande wa kuathiri matokeo ambayo yanaweza kupatikana baina ya timu mbili ambazo zinazochuana. Jitahidi usubscribe channel yetu ili uweze kuangalia sehemu ya tatu ya mwendelezo wa huu utabiri wa kombe la dunia 2022 kwa kanuni ambazo zipo na zinaeleweka Kwa wale ambao ni wafuatiliaji. Mpaka hapa niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.